Tunatoa tofali stili imara hizo hapo za mfano. Tofali hizo hapo za mfano.
Takutafutia jiwe.
Tunakutafutia jiwe. Wewe ukitaka tofali nzuri Mivumoni Group hizo hapo. Hizo. Nyinyi tu. Tunatengeneza tofali imara. Jina naitwa Omari Hamisi Ngoyanga, ni kijana wa Mivumoni Group. Kwanza natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwani yeye ndo alitufanya tukutane siku ya leo hapa na yeye ndo alitupa sisi pumzi za kufanya tukutane hapa. Jambo la pili, nawashukuru uongozi wangu kwa kutembelea siku ya leo katika eneo letu hili la mradi hapa. Jambo la tatu, nataka nimshukuru mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona vijana, kwa kutupa pesa za kuanzisha miradi. Mimi ni mwenyekiti wa Mivumoni Group ambao tulipewa hela ya mradi milioni 29 na manispaa, ambao pesa hizo tulianzisha mradi wa kufyatua matofali kama mnavyoona, mashine zile pale, michanga hii hapa, tofali zile kule, mradi ushaanza kufanyika. Vile vile tena tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwekezesha vijana, kwa sababu vijana wengi huwa tunakuwa nyuma kwenye haya masuala. Lakini naamini sisi alivyotupa zile pesa tumeona jambo la msingi ambalo linaweza kutusupport katika maisha yetu ni kuanzisha mradi. Na mradi tunahakikisha kwamba tunausimamia na utaweza kusimama. Hilo tunampongeza Mheshimiwa Rais. Vile vile pia naweza nikasema ni kitu kimoja kwamba tutahakikisha tunakuwa kama ni vijana wa mfano katika kata yetu hii ya Wazo. Na malezi yetu sisi tutaelekeza kwenu nyinyi uongozi wa chama ambao tutakuwa walezi wetu katika kikundi chetu cha Mivumoni Group ili kuhakikisha mradi wetu unakuwa na kiwanda chetu kinatambulika mbali kwa mbali. Napenda sana kushukuru sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona vijana, kwa kutuwezesha, kwa kuendelea na pamoja na uongozi wangu wa chama hawakuwa nyuma kutuhimiza kila siku kwamba andikeni andiko la mradi, mchukue pesa. Hawa ndio walikuwa wakituhimiza sisi kuchukua pesa hizi ili kuweza kufanyia mradi katika kata yetu hii ya Wazo. Nasi ni vijana tutakayekuja kuwa wa mfano na tunaahidi tutakuwa vijana wa mfano katika kata hii ya Wazo kuendeleza miradi ili vijana wetu wengine ambao watakiona kwamba sisi tuna chachu ya kufanya kazi katika miradi, basi nao watakapopata pesa zao wasigawane, waende wakawekeze kwenye miradi. Asanteni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pongezi kwa vijana wetu kwa maana ya Mivumoni Group kwa mradi huu ambao wameweza kupatiwa mkopo wa milioni 29 chini ya usimamizi wa diwani wetu wa kata kupitia manispaa ya Kinondoni. Lakini tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufikiria hili na kuwezesha makundi mbalimbali katika jamii yaweze kukopesheka. Vijana wetu ndani ya kata ya Wazo ni mojawapo ya vikundi ambavyo vimepatiwa hii mikopo milioni 29. Sasa hivi wanafyatua tofali na wanaendelea kuziuza, lakini wameweza kusimamia huu mradi kwa umakini na kwa kweli ni mradi ambao unawaletea tija. Tunatoa shime kwa vijana wengine wote, makundi mbalimbali wajielekeze kwenye kubuni miradi ya kimkakati. Mikopo ipo, maandiko ya miradi yakikaa vizuri, basi hizi fedha zinatolewa moja kwa moja kupitia manispaa yetu ya Kinondoni. Katika hilo, kata ya Wazo tunapongeza sana. Kidumu cha
Nangu naitwa Humphrey Mtenda, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata yetu hii ya Wazo. Mimi binafsi nitoe pongezi kwa vijana hawa kwa jitihada ambazo wamezifanya hata leo hii wana kiwanda, kwa maana ametuonyesha kwa wazi kwamba hizi fedha zipo, lakini fedha pia zinafanya kazi. Maana kuna wengine kupata fedha kwa ujanja ujanja, kupata fedha wakatumia wakagawana, lakini kwao imekuwa sivyo, imekuwa imeenda sawa na malengo ambayo walikuwa wameombea kwenye mradi. Na hawa wanajenga uaminifu kwa vijana wengine sasa wa kata ya Wazo ili kuweza kupata chachu na nguvu ya kuweza kuendelea kupata hamasa ya kuunda hivi vikundi na kutengeneza maandiko mazuri ya mradi yanayotekelezeka ili manispaa na ofisi ya diwani iweze kuwasaidia kupata mikopo vijana wengine. Kwa hii imekuwa mfano mzuri, na mimi niseme kama ofisi ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo tunamshukuru sana kumpongeza diwani wetu wa kata ya Wazo kwa kuendelea kutushika mkono vijana wa kata ya Wazo. Na pia nitoe rai kwa vijana wengine wa kata ya Wazo wajiunge vikundi vya watu 5 mpaka 10. Mikopo hii ipo ndani ya manispaa yetu, lakini pia kwa kusaidia ofisi yetu ya kata ya Wazo, ya ofisi ya diwani na afisa maendeleo yetu wa kata. Na kwa mfano wa vijana hawa au kikundi hichi ambacho kina mradi mkubwa huu wa kufyatua tofali, basi Uwezekano wa kupata mikopo hii upo. Kwa nipongeze sana Chama chetu cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani nzuri na hasa kutukumbuka sisi vijana, lakini pia nimpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameendelea kutuhimiza sana na kusisitiza kuwa hizi fedha watu wasipewe milioni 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 mbili waenda kugawana, hapana. Waandae mawazo makubwa ambayo ni miradi ambayo inatekelezeka, fedha za mradi. Na ni kweli tumeona mfano hai ni huu hapa. Nikupongeze diwani, endelea kutushika mkono vijana wako kata ya Wazo. Niwapongeze viongozi wangu wa chama, katibu, mwenezi na ofisi nzima ya kata ya Wazo ya Chama cha Mapinduzi, na pia viongozi wangu wa tawi ambao ndio walezi wakuu wa kikundi cha Mifumoni Group, wakaendelea kuwalea vijana hawa. Niombe msiwapoteze, mwatie nguvu, mwatie moyo. Kama wanakuwa wanasuasua, basi sisi ofisi yetu ipo wazi kwa ajili ya ushauri. Popote pale tutashika mkono, hiyo endelee kukua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Zaidi ya yote nishukuru Chama cha Mapinduzi kutuwezesha kufanikisha malengo ya vijana.